Na mtazamaji, kaunti za Tana River na Garissa ni miongoni mwa kaunti ambazo hukabiliana na kiangazi na mafuriko kila mwaka.
Japo changamoto hizo zimewaathiri wakazi, kilimo kimesalia kuwa kitega uchumi.
Jamii zinazoishi kaunti hizo bado zinakabiliana na madhara ya janga la mafuriko yaliyoshuhudiwa mwaka uliopita.
Na Marian Nyambura anaangazia mahangaiko ya wakazi.
Kaunti za Garissa na Tana River zimepakana kwa upande wa magharibi na kaskazini mashariki. Wakazi wa eneo hili hutegemea kilimo kama kitega uchumi. Ukulima kando kando ya mto Tana ukipata umaarufu hapa. Ila kaunti hizi mbili zimeshuhudia changamoto sawia, kiangazi na mafuriko. Eneo la Mororo, Tana River, tunampata Halima Amasa ambaye ni mkulima. Yeye ni miongoni mwa wakulima waliopanda mimea kando ya mto, wakati huu ambapo eneo hili halijaathirika na kiangazi wala mafuriko.
Sisi hatuna pesa kuenda badogo na tafuta tinga nafanyia sisi nyororo ni sisi nalima. Anja ndio napeleka sisi hapa. Anja kuliko mimi nakaa naende kuomba Juma. Afadhali uchukase natafuta riziki yangu.
Amina Bocha ambaye pia ni mkulima hufika shambani kila siku na watoto wake 7 na wajukuu. Mafuriko yaliyoshuhudiwa mwaka uliopita yakisababisha mmomonyoko wa ardhi na sasa shamba lake limekaribia mto.
Mafuriko.
Wakati wa kiangazi hatuwezi lima, inabidi tu tusubiri msimu huo uishe.
Jamii hii inazidi kukabiliana na changamoto ya mazao duni shambani baada ya mafuriko yaliyoshuhudiwa Disemba mwaka uliopita na Aprili mwaka huu.
Alikuwa anapata mavuno. Baada hiyo hii maji kwanza, hii ya juzi inakuja hii, hiyo maji hata ameharibu maembe, kwa sababu maembe alikuwa sio kubwa, maembe alikuwa kiasi kama kuzaa. Sasa hiyo yote amekuja amekuwa juu yake, maembe yote inaenda. Sasa ardhi ameharibika kabisa kabisa.
Nikilima nalima, najua niko karibu kuvuna. Changamoto huwa ninapitia sana ni mafuriko tu ndio inakuja inaniharibia shamba.
Ili kukabiliana na hali hii, kongamano la wadau kutoka kaunti 7 za kaskazini mashariki liliandaliwa mjini Garissa, washiriki wakiangazia mbinu za kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu jinsi ya kukabiliana na majanga, ikiwemo kuunda sheria maalum.
This needs to be an act. The act needs to have a funding mechanism that is very clear so that then we can be very sure that the mechanism is there. Without a proper legal framework, then we are not clear of why the financing should be there.
So far we have supported Garissa and Wajir, the DRM bill and also the policies, and they are at the final stage, and this will support in allocation of funds.
Wakazi wa maeneo haya wanalalamikia kupata mazao duni, wito ukitolewa kwa wadau mbalimbali nchini kushirikiana ili kupata suluhu ya kudumu kukabiliana na mafuriko. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, Mororo, Tana River.